Kuna tukio zito linalotarajiwa kutokea leo Ijumaa ya Agosti 29 ya mwaka huu 2025. Na hiyo ni zaidi ya masaa 12 hivi baada ya tukio jingine kubwa lakini la kutisha na la kusikitisha lililojiri hapo jana. Makala hii inatupia jicho matukio yote mawili, lakini inaanza kwanza na hilo tukio la kutisha lililojiri jana na baadaye tutaongelea kuhusu hili linalotarajiwa kutokea leo. Jana watu wengi watakuwa wameshuhudia idadi kubwa ya watu waliojazana katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Lakini nyuma ya ule umati mkubwa, behind the scene, kuna mambo machafu sana yaliyotokea. Na moja ya mambo haya ni kwamba kulikuwa na matumizi ya mabavu kuwalazimisha baadhi ya watu kushiriki katika uzinduzi huo wa kampeni za CCM. Taarifa zinaeleza kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo ikiwa ni pamoja na wamachinga, mama ntilie, madereva wa bodaboda na watu kama hao walitishiwa kwamba endapo hawatoshiriki katika shughuli hiyo basi biashara zao zitaota nyasi au zitafungiwa. Kwa hiyo walizawadiwa hizo t-shirt, kofia, kwa ujumla uniform za CCM ili waweze kushiriki, sio kwa hiari, kwa maana tayari walishaambiwa kwamba endapo hawatokubali kushiriki katika shughuli hiyo ya jana, basi biashara zao zitakuwa matatizoni. Lakini hili pengine sio zito na pengine halina athari kubwa, kwa sababu hili limezoeleka. Mara nyingi viongozi wa CCM wanapokwenda mikoani au wanapokuwa na shughuli mbalimbali, shule hufungwa, wanafunzi hutolewa madarasani kwenda kwenye hizi shughuli, sio kwa hiari bali kwa lazima. Wafanyakazi mbalimbali hususan wa umma huwa wanalazimishwa kutoka maofisini kwenda kuhudhuria shughuli hizi za CCM. Kwa hiyo hili la wamachinga, mama ntilie na wengineo kulazimishwa kwenda kuhudhuria shughuli za CCM sio la kushangaza, japo halikubaliki. Lakini baya zaidi lililojiri jana ni taarifa ambazo JasusiTV imejiridhisha na kuthibitisha kwamba watumishi mbalimbali wa vyombo vya dola nao walilazimishwa kuhudhuria katika uzinduzi huo. Lakini sio tu kuhudhuria kama raia wa kawaida, walilazimishwa kuvaa uniform za CCM ili kuonekana ni miongoni mwa wale wana CCM waliofurika pale jana katika hivyo viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa mujibu wa taarifa, baadhi ya askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, baadhi ya askari wa Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza walilazimishwa kushiriki katika shughuli hiyo na kupewa hizo uniform, lakini pia waliahidiwa malipo. Endapo malipo haya yalitokea au la, JasusiTV haikuweza kuthibitisha kuhusu hilo, lakini kuna uthibitisho kuwa baadhi ya askari wa majeshi hayo waliamrishwa kushiriki katika uzinduzi wa hizo kampeni za CCM. Kwa nini hili ni tatizo? Ni kwa sababu mwaka 1992 mwezi Julai, Tanzania iliingia rasmi katika mfumo wa vyama vingi, na moja ya mambo yaliyojitokeza wakati huo ni pamoja na kuharamisha siasa katika vyombo vya dola. Ile ndoa iliyokuwepo kati ya vyama kati ya siasa na vyombo vya dola ilivunjwa rasmi na kuharamishwa, kwa sababu kabla ya sheria hiyo, kwa mfano katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania kulikuwa na watu wanaitwa makamisa. Hawa walikuwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa very powerful. Kamisa katika jeshi alikuwa na sauti pengine zaidi ya mkuu wa kambi. Kwa hiyo wakati huo chama kilishika hatamu mpaka kwenye vyombo vya dola, maana vyombo vya dola vilikuwa ni sehemu ya vyombo vya chama tawala. Lakini baada ya mwaka 1992 mwezi Julai kuanza kwa mfumo wa vyama vingi, shughuli za siasa katika vyombo vya dola ziliharamishwa. Kinadharia ilikuwa hivyo, japo tunafahamu practically kwamba Jeshi la polisi limekuwa na ukaribu mkubwa na CCM, kadhalika idara ya usalama wa taifa nayo imekuwa na ushirika na CCM kwa ukaribu mkubwa. Lakini kwa upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa limeendelea kuzingatia huo utenganisho kati ya vyombo vya dola na masuala ya siasa. Kwa hiyo pengine la kutisha sana katika hilo lililojiri jana ni hilo la baadhi ya askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania kuvishwa sare za CCM ili kujaza idadi ya watu katika shughuli ile. Lakini kinachokera zaidi ni ukweli kwamba CCM haikuhitaji kufanya hivyo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinautia doa huu uchaguzi wa mwaka huu ni ukweli kwamba mgombea urais wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan ni sawa na mgombea pekee katika uchaguzi huu, na ingeweza kutosha badala ya kupoteza muda kufanya makampeni, sijui kwa wananchi kupiga kura, ingewapendeza wangemtangaza tu kuwa yeye ndio rais. Kwa sababu gani? Mpinzani wake mkubwa ambaye angeweza kutoa upinzani wa kutisha wa kutosha katika uchaguzi huo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, ni mwezi wa 4 huu sasa yuko jela katika kesi ya uonevu, kesi ambayo machoni mwa wengi ni kutokana na masuala ya uchaguzi, kwa sababu kwa nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria, kwa nchi inayojielewa, huwezi kumweka ndani mpinzani wako mwaka wa uchaguzi. Lakini licha ya hilo, chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nacho kimefungiwa na kesi inaendelea kupigwa danadana. Kesi ya ovyo kabisa ambayo ilitakiwa itupwe mahakamani mwanzoni kabisa inaendelea kupigwa danadana. Jana ilitajwa tena, lakini danadana zinaendelea. Lengo ni danadana hizo ziendelee mpaka na jana pia zilipatikana taarifa kwamba kuna mkakati sasa, mkakati rasmi, na huu umekuwepo muda mrefu, wa kuifuta Chadema kwa namna moja yenyewe, whether utafanikiwa au utafanikiwa, lakini jitihada zinaendelea kuidhoofisha Chadema katika namna yoyote ile inayowezekana kwa chama hiki cha CCM. Sasa kwa kumfungia mpinzani mkuu na wakati huo huo kukifungia chama kikuu cha upinzani, kwa nini basi CCM ihangaike kwenda kuwachukua wanajeshi, sijui polisi, magereza, mama ntilie, kuwalazimisha watu wa bodaboda? It doesn't make any sense. Hata hivyo ndio imetokea. Na uchaguzi huu pia unaweza ukaingia katika rekodi ambapo rushwa ni kitu cha kawaida katika chaguzi za ndani ya CCM na katika uchaguzi mkuu. Hiki ni kitu cha kawaida. CCM na rushwa ni kama samaki na maji. Ukimtoa samaki kwenye maji umemuua. Na CCM ukiweka rushwa, sheria za kuizuia rushwa, CCM itafariki. Sasa kwa hiyo mambo ya rushwa katika chaguzi ndani ya CCM na nje ni jambo la kawaida. Lakini mwaka huu imekwenda mbali zaidi na kuamua kumwaga baiskeli nchi nzima. Ile ni rushwa, haina maelezo mengine. CCM hiyo ambayo inawapenda watu hawa ingeweza kutoa hizo baiskeli baada ya uchaguzi kuisha mwaka 2020, kwamba tunawashukuru kwa kutupigia kura, baiskeli hizi hapa. Hazikuwahi kutolewa. Kutoa baiskeli miezi michache kabla ya uchaguzi nchi nzima ni rushwa ambayo haijawahi kutokea katika historia. Kulikuwa na rushwa za zamani zile za kugawa mchele, kugawa sukari, kanga na vitu kama hivyo, lakini sio hii ya mwaka huu, baiskeli, sio pikipiki, sio bodaboda na vitu gani. Hasa katika mwaka ambao upinzani wote umekufa, kwa maana ya kwamba umezuiwa, sio umekufa, umezuiwa. Upinzani wa maana tunaozungumzia hapa, Mheshimiwa Lissu yuko jela, Chadema imezuiwa. Hapo hapo katika mazingira yani kama kichekesho, haraka haraka ikatengenezwa chama cha mchongo cha umma ili kije nacho kuonekana chama cha kueleweka ambacho hakieleweki mpaka muda huu. Hiki kimeletwa tu katika mazingira ya kuhalalisha kwamba kuna uchaguzi ambao umefanyika. Lakini mzaha mwingine kwamba mwaka huu wagombea wa urais wamepewa magari. Hii ni rushwa nyingine, kwa sababu tume ya uchaguzi imetoa wapi pesa kuwanunulia magari hao wagombea? Na wanapewa magari ili iweje kama sio kutoa rushwa nao labda pengine? It doesn't make any sense kwa kweli. Lakini hayo ndio yamejiri. Sasa nimesema awali kwamba licha ya hayo, licha ya tukio hili la jana la kusikitisha, la kukera, kuna tukio jingine ambalo linatarajiwa kutokea leo, na hili ni tangazo lililotolewa na nabii mmoja anaitwa Rolinga ambaye alisema kwamba kuna jambo kubwa linalotarajiwa kutokea leo. Sasa unaweza kusema huyu jasusi vipi tena naye ameanza kuamini katika haya mambo ya manabii? Hapana.
Whether unaamini au hutoamini, kwa hali ilipofikia sasa, kwa sababu haya yanayofanywa na CCM yameruhusiwa na Watanzania wenyewe, na hawa Watanzania walioruhusu hawawezi kuyazuia. Kwa hiyo njia pekee iliyobaki ambayo inaweza kuleta mabadiliko ni kuwategemea hawa manabii. Kwa hiyo ukimwona mtu na akili zake ana uamini unabii kwamba kuna hili litatokea lile, usimcheke, kwa sababu Watanzania wenyewe wameruhusu haya, hawana uwezo wa kuzuia. Huyo Mheshimiwa Lissu mwezi wa 4 wa 5 huko jela, nini kimetokea? Nani kaandamana? Watu wanapiga makelele huko mtandaoni, hakuna kinachotokea. Chadema hao kila siku wanapigwa danadana na huyo jaji ambaye walimkataa, lakini kang'ania kuwepo. Kwa hiyo inabidi sasa kutegemea hii kind of miujiza ya kiroho, na katika hiyo miujiza ndio hilo ambalo Nabii Rolinga amesema leo Ijumaa ya Agosti 29 kuna jambo kubwa litatokea. Endapo litatokea au la, Jasusi TV itakuletea undani kuhusu hilo. Asanteni na kwaherini.